Amen, amen, amen. Nakusalimu kupitia jina la Bwana. Leo nimekuja na mada inayosema hivi kwamba ukiishi hivi lazima upate mchumba au lazima uoe ama kuolewa bila kuombewa. Ukiishi hivi, nitaelekeza kwa uchache sana kwamba ukiishi hivi, ukiishi kama nitakavyoelezea hapa, basi ni lazima kuolewa au kuoa bila kuombewa au bila kutabiliwa na kuambiwa kwamba mwaka huu haupiti utapata mchumba. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ufahamu huu, kwa sababu kwanza haikuwa rahisi kuelewa, haikuwa rahisi kujua kwamba Mungu anaweza akakubadilisha mpaka ufahamu ukatulia, mawazo mabaya, hisia chafu zikawa hamna. Sikuwahi kuamini, lakini ibada zimkatii mtu tamaa na Mungu amchoki mtu. Basi mpaka sasa naona hatua ndogo niliyopo, nasema yajayo yanafurahisha. Nitangulie kutoa mfano wa Yusufu. Yusufu aliishi utumwani na mpaka anataka kubakwa na mke wa bosi wake, mke wa Potifa. Sio kwamba alimwambia, yani sio kwamba alikuwa anaomba sana au anajua kuhubiri Injili au anatangaza neno kwa ukija kuangalia unaona vile ambavyo Yusufu aliweza kufanikisha kazi nyingi mpaka akawekwa juu ya mambo yote kwenye ile nyumba ya yule mtu wa Mungu. Na mke wake Potifa alivyotaka kumwingilia Yusufu, Yusufu akasema hapana, mimi nimepewa kweli kutawala mambo yote kwenye hii nyumba isipokuwa wewe. Yaani najaribu kufikiria, naona kwamba mbona Yusufu hakupendwa kwa sababu anajua kuhubiri. Yusufu mpaka mke wa Potifa anamtamani, anamtaka, ni baada ya kuona amefanikisha mambo mengi mema. Na ndio maana nimekuwa nikisema kwamba utaheshimika au kupendwa kwa sababu ya yale unayoyafanya, utadharaulika kwa sababu ya unayoyafanya, na utaheshimika kwa sababu ya unayoyafanya. Huwezi kulazimisha heshima na wakati unafanya mambo ya kijinga na ya kipumbavu. Atakaye kuheshimu atakuheshimu tu mdomoni, ila ndani akiwa anakuona, yani moyoni anakudharau. Akikusalimia shikamoo, anakusalimia shikamoo, huku moyoni inamuuma kwamba mwe tunasalimiaga watu kama wewe. Tujaribu kuangalia tabia zako, mwenendo wako, maisha yako pale ulipo, watu waliokuzunguka wanavyokusema. Basi anakupa tu shikamoo kwa sababu una mvi kichwani au ni mtu mzima kwake, lakini sio shikamoo kwa sababu ya yale unayoyafanya. Na nimejaribu kuona kwamba wakina Sifa pamoja na miaka tuchache tunato, lakini shikamoo zinazidi kuongezeka ongezeka, hata mtu unakuta anakuzidi na umri wako anaujua, lakini anasema shikamoo dada. Anaposema shikamoo sio anakuwa asalimii miaka, ila anakuwa anasalimia yale unayoyafanya, kwamba natamani walau roho yako iweze kuangukia kwangu, pengine kwa shikamoo hii. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Basi ukitaka uweze kuishi, uweze kuolewa kirahisi au kuoa kirahisi bila kuombewa au kutabiriwa. Na kwanza nikumbushia andiko fulani kwenye mambo ya wala wimbo ulio bora ambao sitaisoma, wimbo ulio bora pale ambapo ni andiko ambalo lilikuwa linatufariji sana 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 kwamba enyi binti za Yerusalemu sitaisoma eti enyi binti za Yerusalemu, kwa nini kuyahamisha mapenzi? Miache mpaka atakapofikia wakati wake. Kwa hiyo tamaa ikiinuka juu ya mwanaume, mawazo mabaya, hisia chafu zikiinuka juu ya kutamani kwamba ungelewa na fulani, unajitia moyo kwamba labda ndo wakati wake, yani ndo wakati wangu wa kuolewa, labda pengine ndio maana mwili wangu unadhikika hivi, lakini kumbe sivyo, ila hatukujua tufanye nini au tuishije ili Mungu aweze kuondoa yale mawazo mabaya na ile tamaa. Kwanza kabisa jitenge na marafiki. Hiyo nitaisoma kabla sijafika mbali kwenye Mithali 18:24. Maandiko matakatifu yanasema hivi: ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyie marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Ajifanyie marafiki wengi ni kwa uangamivu wake. Vile ambavyo unakuta huku una rafiki, kule una rafiki, kule una rafiki, yaani ifike mahala wewe usiwe na watu wengi, marafiki wengi, ila zile kazi zako ndio zikufanye mtu atamani kukusogelea. Yaani mpaka mtu akikusogelea, akusogelea akiwa anajua wewe ni mtu wa namna gani, asijue kwamba akikusogelea wewe ndio chanzo cha kuropoka lolote, kuongea lolote. Unajua dada Sifa, yaani kuna kaka fulani kule amenitafuta, yaani yule simwachi yule, yaani yule, yaani akusogelea, rafiki atakayekusogelea akusogelea akiwa anajua maisha yako. Huyo mtu atakayekuja akiwa anajua unaishije, unawaza nini, unaishije, vipaumbele vyako nini, mtazamo wako nini, hataweza kuongea lolote. Yeye atajaribu atakuja ili umsaidie na si atakuja kukurudisha nyuma. Ajifanyia marafiki wengi ni kwa uangamivu wake. Sasa sisemi kwamba usiwe na marafiki, hapana. Marafiki nao kataa hapa ni wale marafiki wa kupita, kupiga story, kupiga umbea, umemuona yule, umemuona yule. Ila mtu anaweza akakusogelea kwa kutaka kujua unawezaje, akitamani kuijua hatua yako na kubadilika kama ulivyobadilika wewe. Huyu anakuja kwa adabu, atakuja kwa adabu, sio wale ambao wanakuja akiwa na uhuru wa kuongea lolote lolote. Hapana, atakuja kwa adabu nyingi sana. Nitamani niongee kwa muda mchache. Na kitu cha pili ambacho yani ndo msingi wa yote, mpende Mungu sana, mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa ufahamu wako wote. Maandiko yanasema mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Yaani utajikuta uko huru katika chochote ambacho unakifanya. Kikubwa unajua ni chema, sio cha uovu. Utajua ni haki. Utakuwa huru sana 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 sana. Hata kama wanaweza kawa kusapoti watu wawili, watatu, wanne, watano, sita, lakini wewe ukakujua kwamba hiki kinachofanya ni chema, basi watakuja kukuelewa mbele ya safari. Mpende sana Mungu, yani mpende Mungu kuliko chochote, mpende Mungu kuliko rafiki, kuliko ndugu, kuliko yani uwe tayari kuvunja urafiki fulani kwa ajili ya kumsogelea Mungu. Uwe tayari, pengine kama ni ndugu hawataelewa haraka wokovu ulionao na mtazamo wako, waweze kukaa mbali kidogo ili umsogelee Mungu, kwa sababu ukishampenda Mungu, ukishakaa karibu na Mungu, watakuja tu, watakuja tu bila wewe kuwalazimisha, watakuja tu, watakuja tu. Mtafuteni Mungu na haki yake yote na wokovu wake na haki yake na uzuri wake na maisha yake, mengine yote mtazidishiwa, yote yamo humo. Kama ni nimekuja kulielewa kwa undani andiko hili kwamba mtafute Mungu kwa moyo wote na kumpenda sana kwa haki, upende haki yake, tafuteni kwanza haki yake na mengine yote mtazidishiwa. Kumbe kuzidishiwa sio mtapata mahela mengi, mtapata kama ni wanaume mtapata double double, watoto mtapata double double, kila kitu double double. Hapana, haitakuwa hivyo, ila utapata raha ambayo mwenye fedha anaitafuta sana. Yaani kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta kwamba nikija kuwa na 500,000 mimi Sifa, mimi nikija kuwa na 1,000,000 aisee nitajisikia vizuri sana. Sasa kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta kwenye 1,000,000 ndo kitu ambacho Mungu anakupa. Unakuta ile raha ni kweli, ile 1,000,000, ile miradi mingi ambayo ulitamani uweze kuwa nayo hujaipata, hujafanikiwa kuwa nayo, lakini Mungu amekustaarabisha, Mungu amekupa uzuri, amekupa wokovu, amekupa raha ambayo hata mwenye hela hana. Au kile kitu ambacho ulikuwa unakitazamia kwamba nikija kuolewa, nikija kupata mchumba, ile raha ambayo ulikuwa unatazamia kwamba nikija kuolewa nitakuja kuwa nani, nikija kuwa na watoto, nikija kuwa na mwanaume, nikija kuzini na mwanaume, nikija kulala na mwanaume, nitakuja kujisikia vizuri kwa namna hii. Basi ndio raha ambayo unakuja kuipata kwa Mungu bila kupata kile kitu. Yaani bila kupata kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta, unakuta ule uzuri umeweza kuwa nao. Basi ndio hiyo, mengine yote mtazidishiwa. Sio kwamba mtazidishiwa magari, majumba, pesa, kwa hapana. Kuna wengi wanavyo hivyo, lakini bado mioyo yao inaenda mbio, wanachinjana, wanauana, ananunua bastola kwa ajili ya ulinzi na usalama kwake. Hiyo hiyo ndio inakuja kumfyatua mke wake na kujifyatua na kufyatua watoto, au watoto wako shule na kuja kurudi nyumbani wakuta wazazi wameuana wote. Wananunua gari kwamba ni gari la maendeleo, kuendea kanisani, kuendea ibadani na kazini, au kumpeleka mke wangu kazini na watoto kuwapeleka shuleni. Hilo hilo gari ndo inakuja kuwa gesti ya mwanaume kutembea na wanawake humo, kuzini na wanawake humo. Kwa hiyo unakuta ile gari baadaye kuwa baraka imekuja kuwa laana. Kwa hiyo ingekuwa ni baraka hiyo kwamba mtapata kila kitu mara 100, wasingekuwa wanauana vibaya, au isingekuwa mali zinageuka hivi, ila kwa sababu vile vitu Mungu anakuwa hayupo nyuma, basi matokeo yake yanakuja kuwa hivyo. Mtafute Mungu kwa haki na haki yake kwanza, mengine yote mtazidishiwa. Maana yake ndio hiyo.
Kwa ufupi, ukimpenda Mungu sana, kwanza Mungu atakupa akili, atakupa ufahamu, utajikuta hata kama ni kweli nimebezi sana kuzungumzia swala la kuolewa kwa sababu ndo wengi wameshikwa hapo, anaona hawezi bila kuolewa, hawezi bila kuoa. Mwingine anauliza, dada, mimi naishije, nachumbiwa, wananiacha, anayekuja kila anayekuja anaona sio type yangu. Shida sio wewe wanaokuja, shida ni wewe unakuwa unaishije. Kuna wokovu, kuna maisha fulani unaweza kuwa nayo, hautamlazimisha mtu akutafute, hautamlazimisha mtu kwamba mimi nataka kuolewa, nataka ila maisha yako yatakapokuwa wazi, maisha yako yatakapokuwa na ubora mwingi, yani kila mtu atamani kuishi na wewe, kila mtu atamani kuishi na wewe. Ambaye ana kazi atatamani pengine Mungu atakusimamia kazi zake. Mimi najaribu kuangalia mfano hata sasa maisha tu yaende visivyo au yaende tofauti tofauti au itokee kwa namna yoyote, pengine sina cha kufanya, sina kwa kuanzia, niseme kwamba nimeenda kuishi kwa mtu niwe binti wa kazi. Lazima unipende. Hata nipenda kwa sababu namuombea, hata nipenda kwa sababu ninajua kuhubiri na kuomba sana na kufunga sana. Hapana, nipenda kwa sababu ya matokeo baada ya kufunga, na baada ya kufunga basi kufanya vile vinavyotakiwa. Kama ni fanye binti, uwe binti wa kazi, fanya kazi za ndani. Unaangalia huyu mtu anataka nini? Amenileta hapa, hajanileta nimlelee tu watoto. Kama ni watoto, uwezi, mimi hata hapa kanisani watoto wanaipenda sana, yani sana. Dada Sifa, nikitokea tu hawajaniona, wow, dada Sifa. Nikivaa ni nguo ambayo hawajazoea kuiona, dada Sifa umependeza. Ni nini? Ninajaribu kuwasogeza hivi kwamba mimi kama niweza kuchafuka kwenye mazingira ya nikiwa mtoto, niweza kuchafuliwa na mazingira kwenye ufahamu wangu, basi naamini kwamba na mimi naweza kuishi maisha mazuri ambayo yanaweza akawasaidia hata watoto tangia wakiwa wadogo, basi kikaweza kuingia kitu chochote ndani yao. Kama ni kufanya kazi za ndani, uishi tu kulea watoto, uishi kuangalia tu watoto. Kama ni kazi za ndani utazifanya tu kwa ubora. Kama kuna kamradi amekaika huyo mtu wa Mungu hapo, umwachie kwamba yeye ndo aje kufanya. Kama ni kamradi ameweka, pengine ameweka chochote, unaangalia unajua kwamba huyo mtu hajanileta je kumlelea watoto hapa tu, amekuja ameamini kwamba naweza nikafanikisha mambo mengi kwenye nyumba yake. Basi najaribu kuangalia kwa akili hiyo, unasema Mungu nakushukuru sana. Ni kweli kwa elimu yangu nimeishia form 4, lakini ufahamu nilionao, vitu ulivyofunguka, kama ni kufanya vitu, kufanya vingi vingi, kama ni ujuzi, hapana, ninamshukuru Mungu sana sana sana. Basi nikwambie na wewe unaweza kuwa umesoma ila unategemea tu ajira, unajua nikifukuzwa siku moja basi maisha yatakuwa magumu au sitaweza kuendelea na Mungu. Basi nikwambie kuishi inawezekana, ila unaishi kwa msaada wa nani? Ndio maana inakuwa ngumu. Ukiishi kwa msaada wa Mungu hakuna kazi utashindwa kufanya, kwa sababu hautashindwa kufanya chochote au kuuza chochote, kwa sababu unavyochukuliwa ili utafanya kazi, kwa sababu si unahitaji hela. Utakuwa tayari kufanya kazi yoyote. Kikubwa bendera ya Kristo inuliwe juu, kikubwa katika kazi. Mimi kazi nyingi nimefanya na kazi nyingi ninafanya, lakini sifa yangu ni moja kama lilivyo jina langu. Yaani popote utakapopita usikie, tumeona wengi waliofanya kazi kama hii waliwacha wokovu, lakini wewe hapana. Tumeuona wokovu wako. Sio kwa sababu ya kuongea sana au kuombea au kuhubiri hubiri sana, hapana. Wapo wengi waliohubiri, wapo wengi walioomba, wapo waliofunga sana, ila kilichokosekana ni maisha tu. Baada ya kuomba aliishije, kujua baada ya kuomba aishije. Basi Bwana akusaidie sana. Na ya mwisho leo inaweza ikawa ni part 1, pengine itaendelea part 2 katika sehemu nyingine, sehemu ya pili, labda Bwana akinipa nafasi nitaendelea. Mpende Mungu kwa moyo wako wote, sawa. Lakini pia ya mwisho, tafuta kufanya yaliyo yako, tafuta kufanya, yani kutimiza wajibu wako. Ukimsaidia mtu, msaidie kama unatimiza wajibu, sio unamsaidia mtu ukiwa unaangalia kwamba aje anipe kitu fulani au lazima anilipe. Yani huyu mimi nimemfanyia mema haya ndio ya kunilipa haya. Hapana. Yani ufanye chochote kwa kama unafanya ni wajibu. Kwa sasa naweka kigogo. Kama ni binti, akili yako isikutume kwamba kufanya mema mpaka kuanzia kwa vijana. Hapana. Unaweza kuanzia kama binti au upime muda mwingine kwamba mtu unayemfanyia jema hili akili yake inanichukuliaje, yeye ananionaje? Sio kwa unafanya ni jambo jema ndio, lakini jambo hilo mtu anakuja kuligeuzia pembeni, kuligeuzia visivyo na kuona kwamba umefanya hilo ili umteke ili ajue unampenda. Hapana, wewe ni mtu wa kucheza na mazingira. Ukiona basi hiyo basi hujaweza kujua kusoma mtu na kujua akili yake, basi anza na watu wa jinsia yako na watu ambao wanaweza kufikiria vibaya. Kuanzia hapo uendelee kuwafundisha wengine, kufanya mengine. Yani hautapendwa kwa sababu unajaribu kuona kwamba kumbe mtu anapendwa kwa sababu ya anayoyafanya. Unaweza kukuta ni binti, mimi nimekuwa nikijitolea mfano mimi.
Mimi zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba watu weupe ndo wanapendwa sana, mwanamke kama ni mweupe. Kwa unakuta wengi kujichubua, kujichubua chubua mpaka vya kupaka pengine ili apendwe au aweze kuolewa kirahisi. Lakini kumbe sivyo. Sasa najaribu kuangalia sasa hivi kama ni kupaka vya kupaka hamna, kama ni muda mwingine navaa kilemba kama hivi au nimechana tu nywele zangu kawaida, nguo nimevaa tu nguo ndefu ambayo haichoi maumbile, haionyeshi maumbile. Kama hapo unakuta umevaa nguo ambalo tu unaogelea humu humu. Lakini najaribu kuangalia kwa nini watu wengi wanakuwa na kuamini na kutazamia kwa mengi. Kama ni mwenye familia, tamani ukiishi na mtoto kama huyu, ukiishi na mtu kama huyu ndani mwako, hata tu asimamie miradi na kazi zako, inaweza kuwa vizuri. Kama ni ambaye hajaoa, sema hata kama sitaweza kumuoa huyu, lakini ukiweza kumpata binti anaishi kama huyu, inaweza kuwa nzuri. Sasa najaribu kuangalia rangi yangu, mimi ni mweusi, lakini ni mweusi ambao Mungu amenisoftisha. Unashangaa Mungu, hata vile vipele vipele ambavyo vilijaa usoni unaona havipo tena. Kama ni nywele Mungu amezitengeneza vizuri. Naangalia basi, mbona tulikuwa tunatumia njia ndefu kwamba mpaka nijichubue ndio waweze kuniona, kumbe hautapendwa. Na najaribu kuangalia, wapo wengi wenye ngozi nyeupe, wenye sura nyeupe. Kwa nini mimi pamoja na kutangaza kama mimi nahitaji kuishi na Bwana tu, sihitaji kuolewa, kwa nini bado ndo kama ni, yani ni kama ndo wanakuwepo watu, ningeweza kumwona dada kama basi tu sawa, ila basi tu. Kwa nini? Ni kwa sababu kumbe sio shida, sio ni mweusi, shida sio nguo unayovaa, shida ni kwa sababu umemshikaje Mungu, unaishije? Basi ishi kwa kutimiza wajibu wako. Ukiishi kwa kutimiza wajibu wako na kufanya kazi zako kwa namna inavyotakiwa, watu watakupenda kwa kazi. Usiolewe au kuoa kwa sababu mtu amekuhurumia, sababu mtu ametia huruma. Kama ni kijana ukimpenda binti, basi unatia huruma mpaka basi, dada nisaidie, nihurumie mimi, sasa mimi niishi na nani? Yaani mimi dada, we dada, we dada, we dada, hujui tu unavyonitesa, hujui tu. Huyo mtu hata kama atakuja kubali, atakuja kubali, atakuona ni jinga kabisa, atakuona ni jinga. Sababu wewe ni mtu gani unashindwa kulala kwa ajili ya mtu? Wewe ni mtu gani unashindwa kuongea, kuishi vizuri kwa sababu ya mtu? Mpende Mungu, fanya yaliyo wajibu wako, fanya yanayokupasa, fanya yale ambayo ni haki yako, ni wajibu wako kuwafanya na kutekeleza. Basi kama ni kuoa, kama ni kuolewa, utakuja tu bila kuombewa ama kutabiliwa. Nayoongea nimeyaona na kuyathibitisha hayo. Maneno hayo ni kweli na ni amina. Yashike hayo, yatakusaidia sana. Nimesema machache kati ya mengi, lakini hayo tunajua yanaweza kukusaidia sana. Mtoto wa simba ni simba, maana amen.